Kati ya simu ambayo imependelewa vitu vikubwa zaidi ni hii Samsung Galaxy A24. Ni simu ambayo of course nipo katika mid range, lakini nasema ni simu ambayo imependelewa vitu vikubwa zaidi ni kwa sababu ni simu ambayo inapatikana katika bei rahisi, lakini bado ina vitu vizuri na vya kumfurahisha zaidi mtumiaji akiwa anaitumia. Samsung Galaxy A24 inaanza kwa kuuzwa kwa gharama ya shilingi 650,000 kwa ile ambayo inakuwa na GB 128 kwa RAM 4, lakini 700,000 ile ambayo inakuwa na GB 128 kwa RAM 6. Na uzuri ni kwamba unapofika hapa dukani kwetu Mkuki House tunakupatia simu hii kwa gharama ile ile, lakini bado tunakupatia ofa ya matengenezo ya kioo kwa mwaka mzima kama Samsung Care Plus, lakini pia simu hii inakuwa ni original na ina warranty ya miaka 2. And of course nimepata DM nyingi sana, ikabidi niingie deep kuielezea zaidi hii Samsung Galaxy A24. Kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba Samsung Galaxy A24 ina vitu ambavyo vimeongezeka. Kwa mfano kama display type imekuwa ni ya mbele zaidi ambayo wametumia Super AMOLED, lakini pia hata design yake imekuwa ni bomba zaidi. Nitazielezea zote vizuri kwa undani zaidi ili upate kunielewa zaidi. Muonekano wa A24 ni mzuri zaidi ukilinganisha na muonekano wa Samsung Galaxy A23 toleo la nyuma yake. Samsung Galaxy A24 kuna kitu wamekifanya, inaonekana ina umbo la kuvutia zaidi. Ukiangalia upande wa hii frame ambayo inaitengeneza hii simu, frame ambayo imetumika hapa haijatumika round kama A23. A24 imetumika frame ambayo iko ina sharp edge. Lakini kingine zaidi ni kwamba hata ukiangalia arrangement ya kamera ambavyo zimepangika, imepangika katika system ambayo tunaweza kusema kwamba ni muonekano wa mwaka kwa mwaka 2023. Material ambayo imetumika of course ni plastic, lakini ni plastic ambayo ukitazama kwa haraka haraka ni plastic ambayo inavutia zaidi, hata wewe mwenyewe ukishika mkononi una enjoy zaidi. Ukubwa wa skrini kwa Samsung Galaxy A24 ni 6.5, yani inchi 6.5, lakini aina ya kioo ambacho kimetumika hapa nilisema kwamba ni Super AMOLED. Kitu usichokijua kwamba Super AMOLED ndo teknolojia ambayo ni very expensive, ukiacha ile ambayo ni Dynamic AMOLED ni teknolojia mbele, lakini Super AMOLED ni teknolojia ambayo ni very expensive. Kwa mara ya mwisho nilikuwa naiona kwenye Samsung Galaxy Note 9, lakini pia niliona kwenye Samsung Galaxy S9. Super AMOLED inasifika kuwa ni teknolojia ambayo ina uwezo wa kutumia umeme mchache, yani kutumia chaji chache, kiasi kwamba hata ukija kuangalia quality ya picha ambayo inaonekana pale ni iko bora zaidi ukilinganisha na vioo vingine kama vya TFT, LED na LCD. Moja ya vioo ambavyo vinavutia zaidi Super AMOLED ni kioo ambacho ni cha kipekee na ni bora zaidi, kwa sababu pia hata unavyo touch iko ina fast response ukilinganisha na vioo vingine. Lakini pia Super AMOLED hii ya kwenye Samsung Galaxy A24 ni hii ambayo unakuta hata refresh rate yake ni kali zaidi, ni 90 Hz, yani frequency yake inakuwa ni 90 Hz. Kitu usichokijua kuhusu refresh rate, refresh rate inapokuwa ni kubwa inasababisha simu hiyo kuwa ni inafanya haraka zaidi. Kwa mfano, labda unaweza ukawa umeenda upande wa Instagram una refresh zile feeds, yani ile kitendo cha kukuletea yale matukio kwa haraka haraka zaidi, hiyo ndio kazi ya refresh rate. Refresh rate ikiwa kali zaidi inaifanya simu hii kuwa na spidi kali zaidi ukilinganisha na refresh rate ambayo iko ina spidi au iko na hertz chache. Lakini refresh rate ikisapotiwa na processor yenye nguvu ambayo ni MediaTek Helio G99. Watu wengi wanaweza kusema kwamba MediaTek ni aina gani ya processor inatumika kwenye makampuni madogo madogo, lakini MediaTek ambayo ni ya mbele, MediaTek Helio G99 ni bora zaidi kuliko hata Snapdragon 680. Kwa kufanya hivi Samsung yani anakuwa amenikosha kinoma noma. Operating system ya Samsung Galaxy A24 ni OS ambayo ni Android 13 ambayo inakuwa user interface ya 5.1. Watu wengi hawajui maana ya user interface, ama mtu akisikia wanasema kwamba One UI ya 5.1. 5.1 ni hii ambayo inapatikana kwenye Android 13 tu, kiasi kwamba hata model ambazo ni za mbele zaidi, kwa mfano kama flagship kwa upande wa S23 series wanatumia One UI ya 5.1 ambayo ni ipo kwenye Android 13. Hii inamrahisishia zaidi mtumiaji urahisi wa kuinteract na kioo ama kuyafikia mafiles vizuri zaidi. Kama user interface ikiwa ya nyuma manake inakuwa ina mfumo wa kizamani zaidi, lakini user interface ikiwa ni ya mbele, kwa mfano kama hii 5.1 inakufanya wewe kuwa na muonekano mpya wa software ya Samsung ambayo anaitumia sasa hivi.
Lakini usisahau kuwa simu hii imekuja na battery capacity ambayo ni 5000 mAh. Ina uwezo wa kukaa na chaji kwa muda mrefu zaidi na inakufanya mtumiaji uweze kuenjoy simu yako bila kuhangaika hangaika kuchaji simu mara kwa mara. Lakini kwa wale wapenzi wa kamera bado hawajasahaulika. Samsung Galaxy A24 inayo kamera ambayo iko na quality na inaweza kupiga picha ambayo inaonekana vizuri zaidi ukilinganisha hata modeli ambazo zimewahi kupita kwa nyuma. Samsung Galaxy A24, cha kwanza ukiangalia kwa nyuma iko ina kamera tatu. Kamera kwanza ni megapixel 50, kamera ya pili megapixel 5 na kamera ya tatu ni megapixel 2. Kamera hizi zinafanya kazi kwa pamoja kusaidia kutengeneza picha ambayo itakuwa inaonekana vizuri zaidi. Ukija kuangalia pia hata upande wa selfie kamera yake inaonekana iko vizuri zaidi. Hata ukipiga picha, hata kama ni usiku, unaonekana ukiwa vizuri zaidi. So naweza kusema kwamba Samsung Galaxy A24 ni simu ambayo iko ina vitu vingi na imenikosha na itawakosha wengi zaidi kwa mwonekano wake na namna ya performance yake ambavyo inafanya kazi vizuri zaidi, kiasi kwamba hata mteja ataifurahia au mtumiaji ataifurahia zaidi kutumia Samsung Galaxy A24.